Naam, ni matumaini yangu hujambo na mzima wa afya popote pale ulipo. Karibu sana katika dakika kadhaa za uchambuzi wa kabumbu, tukianzia hapa nyumbani katika vilabu vikubwa viwili, tukigusia Simba ambayo inapatikana katika mtaa wa Msimbazi na Young Africans ikipatikana katika mtaa wa Jangwani, ambapo timu zote hizi mbili kwa hapa Tanzania zinashiriki kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, huku tukiangalia Azam ambao wamekwisha tolewa wanalambalamba hawa katika ligi ile ya shirikisho ama kombe la shirikisho. Naam, tutaenda kuangalia tathmini tofauti tofauti kwa yale yaliyojiri, tukikumbuka Young Africans walianzia katika hatua za awali kwa kuweza kuichapa ASAS Djibouti na kuweza kujitengenezea safari mpenyezo, safari nzuri kuelekea katika mechi za mbeleni ama katika hatua ya pili ya ligi hiyo ya klabu bingwa Afrika, huku mnyama mkali akiwa mawindoni kuisaka mechi yake ya kwanza dhidi ya Power Dynamo. Nini kitajili ama nini kimejili? Leo tunaenda kukupa uchambuzi wa kina kuhusiana na yote ambayo yamejili kutoka kwa Young Africans na kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao sasa wapo katika maandalizi ya nguvu kwelikweli, mawindoni mazito kwelikweli kuelekea katika kombe ama ligi ya mabingwa Afrika. Naam, mimi ni Azonto na nipo na mchambuzi bwana Emmanuel Mshana ambaye tutaweza kwenda kujua mengi kwelikweli na kwa ufasaha kwelikweli kwa yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea ama yatatokea ama matarajio ya watu wengi katika ligi ama ligi ya mabingwa Afrika, tukianzia na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameanza kambi rasmi sasa kuikabili Power Dynamo tarehe 14 pale Ndola, Zambia, au sio bana? Karibu ututegee sikio kwa dakika kadhaa ambazo tutakuwa pamoja nawe. Mimi ni Azonto kama nilivyokwisha kukuambia, nikiwa napatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Azonto 360. Kunako TikTok utanitafuta hivyo, kunako Facebook utanitafuta kwa jina la Azonto Presenter TZ na kule Instagram ni Azonto 360. Naam, karibu sana bwana Emmanuel Mshana tuweze kujua tathmini fupi kunako ama katika kuelekea kwa vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania katika ligi kuu ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushindani ni mkubwa kunako msimamo wa ligi, lakini je, swali ni kwamba tutafika kwa usajili ambao umeweza kufanywa na klabu zote mbili? Naam, karibu Emmanuel Mshana tupe uchambuzi wa kina tukianzia hapo. Je, timu hizi zitaweza ama usajili umeweza kukidhi kufika mbali katika klabu bingwa Afrika?
Kitu cha kwanza ninachopenda kuzungumzia katika timu hizi mbili katika ushiriki wao wa klabu bingwa barani Afrika. Kitu cha kwanza naona wamejipanga, timu zote zimejipanga, timu zote mbili, ina maana ya Simba na Yanga wanaoshiriki klabu bingwa Afrika wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanafika mbali katika klabu bingwa Afrika.
Na ukiwa unamaanisha swala la usajili lilikuwa limekaa vizuri kweli kweli.
Bila shaka swala la usajili limekaa vizuri kweli kweli.
Naam, tukianzia sasa kwa Simba Sports Club, mnyama wa mwituni akiwa ameingia sasa katika maandalizi kuelekea mchezo wa tarehe 14 dhidi ya Power Dynamo. Mechi ya awali tuliweza kuiona katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tamasha ambalo lilijaza full house, tukaona kandanda safi. Je, ni yapi matarajio yako wewe kama mchambuzi wa soka kuelekea sasa katika mechi hii rasmi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo? Ipi nafasi ya Simba?
Nafasi ya Simba ni kama ilivyo kwa matarajio ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba na mashabiki kiujumla wa Tanzania. Kwa usajili wa klabu ya Simba Sports Club walioufanya, bila shaka kila shabiki ana matumaini na klabu yake kutokana na usajili walioufanya. Na matarajio yangu katika ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Simba imepanga kuvuka pale ilipoishia misimu iliyopita. Ina maana ya kufika nusu fainali badala ya robo fainali.
Kuto kuelewana ama mifumo kutoingiliana kunako kikosi cha Simba, unaiona huenda likawa ni tatizo sasa, ama linaweza likatengenezeka kwa msimu huu ambao Simba wako mawindoni.
Simba bado nawapa nafasi. Simba nawapa nafasi, sipaswi kuwalaumu sana kwamba Japo ni kweli kuna kuto kuelewana kwa viungo wake wa katikati wa klabu ya Simba, lakini bado nawapa nafasi baada ya mechi kadhaa. Wana mashindano mengi ukiacha ligi klabu bingwa Afrika, wana Super Cup ambayo mpinzani wake atatambulishwa Jumamosi, ambao ni kesho kutwa.
Ndio.
Ndio. Atatambulishwa kesho kutwa mpinzani wake. Wana mashindano mengi, kuna ligi ya mabingwa, Super Cup na ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya Federation Cup, ina maana FA. Kwa hiyo Simba bado tuwape muda, tumpe kocha Robertinho muda, tumwangalie tuone kuwa anapoenda na timu atafikia wapi. Lakini kama mashabiki wa Simba bado wana imani na timu yao, wana imani na timu yao kutokana na usajili uliofanyika.
Subira imekuwa kikwazo kwa mashabiki wa Simba na wameweza kushuhudia mechi kadha wa kadha katika ligi kuu ya NBC, mechi kadha wa kadha, lakini mashabiki wanaonyeshwa kutoridhishwa, wanaonyesha wazi kwamba kutoridhishwa na kile ambacho kinaonyeshwa na kikosi cha Simba licha ya ukubwa wao, lakini bado kile kitu ambacho wanakitarajia kutoka kwa wachezaji hawajakipata. Wewe kama mchambuzi, ni yapi maoni yako kwa mashabiki wa Simba?
Simba ni timu kubwa, sio Tanzania tu wala East Africa, bali ni Afrika kwa ujumla. Simba ni timu kubwa, hivyo mashabiki wanataka matokeo, yani mashabiki huwaga hawana subira. Mashabiki yani hawana subira, mashabiki wanataka usajili uliofanyika na wanataka matokeo yaonekane kwa haraka zaidi, lakini swala hilo ni kuachia benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Ndio.
Nafasi ya katikati umeizungumzia kwa kina kweli kweli, lakini sasa tuje katika nafasi ya ulinzi. Tunamuona Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, pacha yake ikiwa imetanabaishwa vyema kabisa na Henock Inonga Baka. Kwa kuto kuwepo kwa Henock Inonga Baka kwa katika hizi mechi za ligi kuu ya NBC Premier League, umeona pengo lolote ama udhaifu wowote kunako labda Inonga Baka akiumia pacha na Kennedy Juma na Che Malone kama inalegalega hivi?
Ni kweli ni kama inalegalega hivi, ni kutokana na kwamba wote hao wanaokutana kati ya Kennedy Juma Wilson na Che Malone, yani hawana connection yoyote. Tuseme hata kocha nafikiri kwenye mazoezi yani hawapi nafasi sana kama anavyowapa Che Malone na Henock Inonga Baka. Kwa hiyo na Kennedy Juma ni beki mzuri. Kennedy Juma ni beki mzuri. Kwa hiyo mechi mbili kama sikosei zilizopita amepewa nafasi, ni beki mzuri, lakini hana ubora kama Henock Inonga Baka.
Kwa heri Peter Banda kunako klabu ya Simba, kwa heri Wonder Kid, mtoto mdogo. Ili unalipokeaje ama unalizungumziaje kiufundi tukienda kumaliza kunako engo ya wanalunyasi hawa?
Peter Banda ni mchezaji mzuri, lakini kusema ukweli kwa kupata yani msimu huu nafasi yake Simba haikuwepo, kusema kweli. Haikuwepo nafasi yake pale Msimbazi. Ametoka, mashabiki wameumia, lakini akatafute maisha mengine. Kila laheri tunamtakia Peter Banda.
Peter Banda kwa heri. Na hivi tunapofunga kwa wanalunyasi sasa, moja kwa moja tutakuja kurudi katika kivumbi cha pili kuizungumzia Young Africans, watoto wa Jangwani, wanaitwa wazee wa 4G, au sio bwana? Twende mapumziko, tukirejea tutakuja kulizungumzia hili kwa kina. Tukumbuke wazi ni wazee wa 4G. Mimi ni Azonto na niko naye hapa mchambuzi wa kabumbu Emmanuel Mshana, usikae mbali. Baada ya kupata mapumziko murwa kabisa, sasa tumerejea na tunaanza kuichambua sasa klabu ya Young Africans, wazee wa 5G, yani mkono mwanangu ukikutana naye popote anakupa tano tu, hiyo ndo salamu yao. Na Emmanuel Mshana bado tupo naye, tutaenda kuchambua pia hili kwa kina zaidi. Yao Kouassi, kikosi cha Yanga kwanza unakionaje? Mimi nimeanza na Yao Kouassi nikiwa namuona ni beki ambaye anaenda kuitengeneza Young Africans, na beki mzuri kweli kweli ambaye anaweza kuifanya Young Africans ikacheza kwa utulivu kweli kweli. Kiujumla, kama mchambuzi wa soka, unaionaje Young Africans katika mechi mbili za kimataifa dhidi ya Asas ya pale Djibouti?
Young African kwa hizi mechi mbili walizocheza wameonyesha improvement kubwa sana, wamecheza vizuri na mashabiki wa Young Africans alivyoondoka Fiston Kalala Mayele walikuwa na shaka kubwa sana kwamba mabao yatakuwa hayatokuwepo Young Africans, lakini sasa tunaona kikosi cha Young Africans anafunga mtu yeyote. Unaona sasa hivi Aziz Ki Stefan amerudi
Kwenye fomu.
kwenye form. Ndio, ukimwangalia Max Nzengeli, ukimwangalia Yao Kouassi beki namba 2 huyu aliosajiliwa kuchukua nafasi ya Juma Shaban, anafanya yani ana improve vizuri sana. Kikosi cha Young Africans kiujumla kiko vizuri kabisa, hivyo nacho nakiona mbali kikifika mbali katika klabu bingwa Afrika.
Falsafa ya Profesa Nabi na falsafa ya Gamondi kama vimeendana hivi. Soka lipi lilikuwa likikukosha zaidi kati ya makocha hao wawili, falsafa zao?
Kwa sasa hivi siwezi kutoa jibu katika swali hilo kwa sababu ligi angalau ligi ichanganye katikati, nimuone Mikael Gamondi kuwa timu yake itacheza vipi, maana hizi ni mechi za mwanzo na ukiangalia hajakutana na mechi yoyote ngumu. Amecheza na JKT Tanzania, amecheza na hawa Asas Djibouti, KMC.
KMC.
Siwezi kumpa 100% kuwa huenda timu alizokutana nazo si za kiwango cha juu sana, lakini ni timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Tulizungumzia hili swala la Asas Djibouti. Wewe kwa maono yako unaona Asas Djibouti ni timu ndogo ndogo?
Asas Djibouti ni timu kubwa kwa sababu inashiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini kiuwezo na timu ya Dar es Salaam Young Africans ni tofauti kabisa. Hata ligi yao ni ndogo ukitofautisha na ligi yetu ya NBC Premier League.
Clement Mzize, mtoto wa Kitanzania, anaonekana haiko fiti katika eneo la umaliziaji. Unamzungumziaje fitness yake katika mechi kadhaa ambazo umemwona akiwa ana perform uwanjani?
Clement Mzize kwanza ni under 24.
Yeah.
Yeah. Clement Mzize bado ni mtoto mdogo, bado anapaswa kuaminiwa ndani ya klabu ya Yanga, bado anatakiwa apewe muda wa kucheza. Clement Mzize ni mchezaji mzuri sana kiujumla. Alipopanda msimu wake wa kwanza kwenye ligi alikuwa anaingizwa, yani unajua kabisa huyu ni mchezaji mzuri, ana kitu ndani yake, na tunaona kabisa ni mtu mzuri, ana footwork nzuri, yani yuko vizuri bila shaka. Ni kwa sababu tu watu wanaokutana nao ni wazuri zaidi yake. Kama msimu uliopita Mayele, huwezi ukamwanzisha Mzize ukamwacha Mayele, vitu viwili tofauti, lakini ni mchezaji mzuri wa kizawa.
Kwa hiyo unaanikiza kwamba ama unatoa baraka zako kwa wale ambao wanasema no Mayele no problem,
Ninatoa baraka, ninaamini hivyo.
kwamba no Mayele no problem.
Kweli kabisa.
Lakini tukiangalia sasa katika kikosi kizima cha Young Africans, ipi ni kitaenda kutokea ama upi ubora wa kikosi chao katika mechi za mbeleni? Tunaona baada ya kumaliza na Asas Djibouti na kuweza kufanikiwa kuscore, sasa wanaenda kukutana na Al Merrikh ya pale Sudan. Yapi maoni yako kuelekea mechi yao? Upi ugumu ambao unauona kwa Young Africans dhidi ya Al Merrikh? Kwa maoni yako kama mchambuzi wa kabumbu kiutaalamu kabisa.
El Merreikh ya Sudan ni timu kubwa, ni timu ambayo ishawahi kufanya makubwa katika ligi klabu bingwa Afrika. Sio timu ya kubeza hata kidogo. El Merreikh Yanga wanatakiwa wachukulie kama mechi ngumu, waichukulie mechi ya kuiheshimu, wasichukulie mechi ya kawaida hata kidogo. Yanga mimi ninachowashauri uongozi wa Yanga na wachezaji kwa ujumla, El Merreikh wataanzia ugenini kule, wanapaswa waende angalau matokeo yao angalau draw, Wasiruhusu wasifungwe, au hata wakifungwa magoli mawili nao wafunge goli ili waweze kumaliza mechi katika huku Dar es Salaam, waweze kumaliza mechi kiurahisi kabisa.
Nabo. Young Africans wana nafasi ya kuweza kusonga mbele kuvuka kigongo hicho cha Afrika.
Siwapi asilimia zote, lakini ni juhudi zao na jinsi watakavyochukulia mechi na wakiwaheshimu wapinzani wao. Kama watafanya vitu vyote hivyo, basi wana nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika.
Young Africans tumeshuhudia ikifanya vyema kunako kombe la shirikisho na kuweza kufika final. Katika msimu huu sasa unaona Yanga ambayo inaweza kufika wapi? Kwa maono yako katika hizi mechi kadhaa ama kutokana na kikosi chao ambacho wanacho?
Unajua klabu ya Yanga hata msimu huu matarajio yao katika klabu bingwa Afrika wamejiwekea kufika robo fainali ya klabu bingwa Afrika ambayo hawajafika hata siku moja robo fainali, wameishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo tageti zao ni hizo. Hata mimi naiona Yanga ikikomaa vizuri inaweza kufikia hizo tageti. Kama watazifikia ndo tutaangalia kuwa jinsi wanavyocheza. Je, watafika, wataendelea nusu na kuendelea, tutaangalia. Lakini mimi naona target yao ni robo kama wao wenyewe walivyojiwekea target hizo hizo.
Na ni kwa nini mara nyingi sana vilabu vyetu vya hapa nchini vinaweka target mfano za kufika robo, wengine wanaweka labda makundi? Unaona kuna udhaifu wote ama ni uoga wa kuogopa?
Sio woga, sio woga,
Au ni ubora walionao?
sio woga, sema wanaangalia na ubora walionao, uwezo wa kusajili wachezaji. Hutolinganisha Simba na Raja Casablanca au Wydad Casablanca au Al Ahly ya Cairo kwa ubora wa kiuchumi. Zile ni timu kubwa, zina uwezo wa kuchukua wachezaji kutoka hata ligi kuu ya England. Kwa hiyo ndio maana wanajiwekea tageti hizo kuwa akifika hapa kwao ni heshima kubwa. Wamefanya kitu, sio woga, sema ni kutokana na soka letu la Tanzania jinsi lilivyo. Yeah.
Na zipi baraka zako sasa kwa timu zote mbili ya Young Africans na Simba katika ligi ya mabingwa Afrika?
Baraka zangu ni kubwa. Baraka zangu, kitu cha kwanza ni kama Simba ilivyofanya vizuri miaka mitatu, imesababisha hata ligi yetu kupanda nafasi ya 5 ya katika chati ile ya klabu ligi bora Afrika.
Yeah.
Nahisi zikifanya zote vizuri, Simba ikifika robo au nusu kuendelea na Yanga ikifika robo, tutapanda zaidi, tutaheshimisha nchi, tutaliheshimisha taifa. Ya, kama na vilabu vyetu vitapanda chati, ni mojawapo ya uchumi katika nchi yetu utaongezeka na vitu vingine mbalimbali.
Na kwa wakati wote huo tulikuwa nawe na tukikwambia kwamba hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Mimi ni Azonto nikifunga uchambuzi huu, nilikuwa na mchambuzi wa kabumbu Bwana Emmanuel Mshana, tukikwambia kwamba upo uwezekano ama malengo siku zote ni kuyatimiza na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kila laheri Young Africans, kila laheri Simba Sports Club, mnyama mwituni. Hadi wakati mwingine, till the next time. Kwa heri na bye bye.
Onana! Nzengeli! Zouzoua!